Sako TV, we make it happen.
Yes, ujambo na karibu katika uwanja wa Etro Stadium. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Ishara Update. Ni mchezo wa PE ambao wamepanda daraja lakini pia wanachuana na manguli na makongwe wa ligi ya daraja la kwanza ni DE Umoja. Wanakuja kutafuta pointi tatu muhimu za mchezo wa kwanza kabisa, mchezo wa makundi, lakini pia umekuwa ni mchezo wa kwanza katika ligi hii ya Kasaco TV round 3. Na sasa kabumbu ina hadha, nafasi nzuri wanakwenda kuichezea, umiliki bado wanao, wakapasi Rula lakini imezuiliwa, wanajitafuta. Mguu wa kushoto wa dhahabu namba 10 ya Kula Kolola, usajili kutoka CD Track Boys, weka pasi moja nzuri. Kolola ni usajili kutoka ONRG Dezo Kumrazi, katikati mwa uwanja. Rula imeweka katika njia za kupita, Mlebwa weka pasi Rula kutafuta mashambulizi.
Namba 10 ya kwako, namba 10.
Kolola Francois back pass, anayo mali Asokolo ficha mali katika uwanja. Freddy mchezo wa madhambi na imekuwa free kick ya kwanza ya mchezo, wananufaika Leon Dika Magurifaza wa kijiji cha P1 wamefanya usajili wa kutosha kabisa kutoka katika klabu ya Regideso 1. Kuna mchezaji Sabuni, kuna Kolola, kuna Sokolo, kuna Freddy. Ni usajili ambao wameufanya P1. Rashid sogeza mali katika njia za kupita. Francois katikati mwa uwanja anapeana upendo, amepokea dhahabu tena, mashambulizi yanatengenezwa under control, nafasi nzuri, mkono umepanda juu, mwamuzi anasemaje? Aliunawa lakini mwamuzi alifungia macho. Imewekwa Rula kutafuta jicho la box, Kolola amekataa. Imetengenezwa tena kumtafuta Honore katika njia za kupita, maji amezama nje, ni goal kick. Tafuta Honore, ananufaika na kabumbu, regea tena na nafasi, mwaga maji kutafuta jicho la box, nani wa kwanza amekataa Sabuni katika njia za kupita. Mlebwa password 20 mcheza Hida, amejibiwa tena Mlebwa, mguu wa kushoto wa dhahabu 10 ya kula, weka pasi Rula, lakini mali imezama nje, imekuwa ya kurusha. Wananufaika DE Umoja, manguli wa ligi ya daraja la kwanza, lakini pia wanachuana na timu ambayo imepanda daraja, lakini ni moja kati ya timu ambayo imefanya usajili wa kutosha. Kwa hivyo mchezo si wa kitoto kabisa. Lebon dhahabu ya kambi, weka cross ya moja kwa moja, nafasi nzuri, ameondosha kwa Hida. Mwamuzi anasema weka kabumbu chini, kuna madhambi amechezwa ndani ya box, ni Sabuni, ni Kolola ambaye amechezwa madhambi. Mwamuzi anajaribu kumkanya Honore. Huu si mchezo wa mabondia, hii ni football, moja kati ya michezo ya kifamilia.
Ile penalty yangu kabisa. Ya
Free kick. Maji yamemwagwa katikati mwa uwanja, amekataa kwa Hida. Wanajitafuta Leondika nahodha Rashid, sogeza kabumbu katika njia za zawadi ya kambini, lakini hakuna namna. Freddy cheza back pass, imewekwa pasi mkandamizo, amekataa Rashid. Katikati mwa uwanja sita ya dhahabu anapanga kabumbu Rashid tena, cheza mguu wa kushoto kwa pasi kijiko, mali imepenya, lakini bado ananufaika Leondika. Ficha kwa Hida, madhambi amechezwa, lakini mwamuzi ameifungia macho, anasema kuna chochote ambacho kimefanyika. Mtuliza kabumbu, tunacheza fair play, ni ishara ya mikono ya maamuzi. Mchezo ni mgumu tofauti na vile ambavyo watu walifikiria. Simba ya kambini ambayo ni timu ambayo imepanda daraja, wengi walitegemea kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa dakika hizi ambazo tayari zimechezwa, lango zote zimechemka. Kila mtu anajaribu kumchemsha mwenzake kutafuta pointi tatu muhimu ambazo ni kibali cha kumtoa katika kundi hili ambalo ni gumu, kundi ambalo ni DE Umoja, Simba wa kambini hawa, lakini pia bado kuna S ya pili na AFD Maendeleo, kundi gumu kabisa. Free kick inakwenda kuchezwa, faida wananufaika DE Umoja. Nyuma ya mali anasimama Tumba.
Pumzi ya moto imelia. Cheza cross ya moja kwa moja kutoka lango, lakini hakuna namna, mali imezama nje, imekuwa goal kick. Wananufaika Magudi Faza wa kijiji cha P1, au unaweza kuwaita Simba wa kambini. Mwamuzi anajaribu kumtuliza mlinzi wa nyavu kuwa kabumbu inaanza kwa utaratibu, si kujianzia tu. Sabuni mwaga maji katika njia za kupita, imefichwa kwa heda, imedhamishwa kwa heda tena, bado inaishi, imesogezwa katika njia za kupita. Rashid usajili cheza heda kurudi eneo la sifuri kabisa, na wanajitafuta Mlebwa katikati mwa uwanja, wanajitafuta Masimba wa kambini, wakapasi kijiko, lakini hakuna namna, imekataliwa, bado nafasi wanayo. Tumba cheza heda, offside position, pumzi ya moto imelia, wakapasi Rula katika njia za Lebon, lakini maji bado ni magumu, ameikataa kwa kurudisha mashambulizi. Rashid cheza back pass kwake goalkeeper, namna ya kujipanga, wakapasi moja nzuri, lakini imekataliwa. Alikuwa anatafutwa Degea, eneo zuri ya Sokolo, ficha pasi, lakini amekataa Tumba kwa tackling. What a save! Sasa kumeanza kuchangamka, pasi Rula kumtafuta Lebon, zawadi ya kambini. Hii ni dhahabu ya kambini. Wakapasi Rula, lakini imekataliwa. It corner. Imekuwa kona ya kwanza kabisa ya mchezo kwa faida ya Maguri Faza wa D1. Kona kulitafuta lango ya Simba wa kambini. Anasimama Honore nyuma ya Kabumbu kuweza kucheza kona. Pumzi ya moto imelia. Honore mguu wa kushoto weka cross moja kwa moja, lakini imekataliwa. Katikati mwa uwanja wameisogeza tena Simba wa kambini. Degea cheza hida, Sokolo amepata zawadi patupu. Sokolo ficha pasi kijiko katikati mwa uwanja, mguu wa kushoto wa dhahabu wekwa pasi moja ndefu, lakini hakuna namna. Freddy, mawasiliano yamekuwa marefu, mali imekwenda kuzama nje, imekuwa goli kick kwa faida ya Venus ambaye ni mlinzi wa nyavu za Magudi Faza wa D1. Venus anza kwake Rashid, wingu limekaa vipi aweze kumwaga kete, ameona sahihi. Ni katika njia za kupita, ni kwake Mlebwa, imefichwa kwa hida, mali ni ya kurusha, wananufaika Magudi Faza wa D1. Amemkataa mtu vizuri katika wingu jekundu. Lebon anamkataa mtu vizuri, yuko chini. Dhahabu ya kambini inajaribu kuweka kamba ya moja kwa moja baada ya kuona lango limekaa vipi, lakini alichokifanya ni tofauti na kile ambacho alikifikiria. Ni goal kick. Majalo katika njia za kupita amekataa. Mali safi, wanaachiana. Imewekwa pasi moja nzuri Alimas Emmanuel, lakini amekataliwa. Debaba Isa cheza nzuri katika njia za kupita kwake Wilonja. Debaba Isa weka pasi Rula, nani wa kwanza, lakini kabumbu umetembea pa kutosha na imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Kisenge Suleiman. Ameikataa Mlebo, lakini mwamuzi amesema kwamba amechezewa push, ni madhambi. Wananufaika Maguri Faza wa D1, timu nguli na timu kubwa kabisa hapa kambini Nyarugusu. Ni timu ambayo inashikilia nafasi ya pili kuwa na mataji mengi, akiwa amemfuata Shashi Ombelombe ambao wanapenda kujiita UNHCR. Tumba usajili kutoka Feba Espoir, weka machalo moja kwa moja katika njia za Mlebwa.
Pumzi ya moto imelia offside position. Ananufaika na offside hii ni Simba wa Kambini. Michezo hida eneo zuri kabisa ambalo anakwenda kunufaika nao, lakini Ilembo amechezewa madhambi. Ni free kick wanakwenda kunufaika Magoli Faza Deo moja. Nyuma ya mali amesimama Zahabu ya Kambini Lebon wa Lebon akiwa na kiatu ambacho ni cha dhahabu kweli kweli, kiatu ambacho alikivaa Jude Bellingham. Pumzi ya moto anaisubiri Lebon wa Lebon. Lebon wa Lebon cheza cross ya moja kwa moja, lakini amekataa Kisenge Suleiman. Kisenge Suleiman weka maji katikati mwa uwanja, jaribu kufanya control. Asokolo Sokolo ficha mali vizuri, amecheza tackling moja nzuri ya kuendelea kuimarisha mchezo. Kolola amekataa kwa Hida Rashid, ficha kifuani vizuri, what a control brother. Ameikataa tena Rashid, amekuwa wa kwanza kujibu. Sabuni Sabuni tena under control, sogeza mali na mguu wa kushoto, lakini Tumba anaimarisha ile ya kila siku. Nafasi nzuri, nahodha kongwe kabisa Adegea katika njia za kupita, ameipokea tena kongwe de Baba, lakini amecheza pasi mkaa, mali bado naishi, wananufaika leo moja, mali ni ya kurusha, anasimama Adegea Faustin, nahodha de Baba, sogeza mali kutafuta jicho la box kule Legea, lakini ni ndivyo sivyo, ndivyo alifanya Kisenge Suleiman. Sabuni sogeza kabumbu katika njia za kupita. Fredi amecheza wa kwanza kuimarisha ulinzi katikati mwa uwanja. Mali safi Amisi Sumaili, mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe chini. Sabuni, pumzi ya moto imelia, free kick Sabuni tafuta jicho la box, nani wa kwanza? Amekataliwa kwa Hida. Mali imesogezwa, Sabuni amekuwa wa kwanza kucheza. Madhambi tena amechezwa Degea Faustin akiwa na uzi namba 13 mgongoni, cheza madhambi, wananufaika mnyama wa kambini, Simba wa kambini. Nyuma ya mali anaonekana ni Ali Wilonja. Ali Wilonja anaisubiri pumzi ya moto kuweza kumwaga maji katika namna ya kutafuta ushindi. Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa, pumzi ya moto inakwenda kulia. Ali Wilonja mwaga maji katika jicho la box, amekataliwa kwa Hida. Weka kamba moja kwa moja, lakini hakuna mafanikio. Fanya mgeuko, lakini Rashid anafanya yaliyo ya kwake. It's corner.
Angalau offside gani? Ni kona. Ni kona.
Ni kona.
Kona kabisa mkataza.
Mawasiliano hajakaa sawa kwa kishika bendera na mwamuzi wakati maamuzi ni kama yanapingana pingana hivi, huku kishika bendera akionyesha ishara ya goal kick, lakini bado mwamuzi wakati ameikataa na kusema kwamba ni kona. Wananufaika nayo mnyama wa kambini. Pumzi ya moto imelia, kona nzuri, nafasi ya wazi kabisa, imecheza cross lakini bado imekataliwa. Umiliki bado wanao. Mwathirika wetu ambaye ni Alimas Emmanuel anaonekana hali yake si nzuri, na baada ya kuchezewa madhambi na sasa ameruhusiwa kutoka nje huku akiwa ameshikilia familia. Huenda ni hapo kuna matatizo. Uzi mkali kabisa huu ambao mnyama Anao Emmanuel amezama nje na sasa Kabumbu anakwenda kuanza fair play. Kisenge Suleiman macheza hida Tumba, Zahabu imekubali, ameonekana Ilembo, weka majalo ya juu, anajaribu kumtafuta Honore, mguu wa kushoto wa Dhahabu, lakini hana hali ngumu kabisa, hasa akikutana na Kolola Faustin.
Chimango kone akone abana bale imangu yuma somo.
Maamuzi ametafsiri kuna madhambi ambayo ameyacheza, wananufaika DE Umoja.
Inabanga masomo madirisha aje. Wela ewana kwa bala so ya vino. Bajere bwana.
Miguu 9 ya ukuta imehesabiwa kwa faida ya mnyama wa kambi, na sasa pumzi ya moto inasubiriwa kwenda kumnufaisha DE Umoja. Ni baada ya madhambi aliyoyacheza Francois Kolola.
Mtopa langu na bana simu yako wapi?
Cross ya moja kwa moja anaenda kucheza hida, anajaribu kulazimishwa kule, mikono ya ishara inapanda juu, wakijaribu kuonesha kwamba ilimkuta mkononi ni pena, lakini ishara ya mkono mwamuzi inatuambia kwamba ni kona.
Ye. Ewasa ngwa vino.
Kuna utofauti mdogo sana wa pena na kona,
Ndakato ana twano.
ni herufi kadhaa tu. Pumzi ya moto imelia, kona wanakwenda kunufaika DE Umoja.
Eh waula.
Imeondoshwa nje ya box, inarudishwa kwa ndani ya uwanja kule, nani wa kwanza? Eneo zuri kabisa, Ilembo anazamisha ndani ya uwanja. Oh my God, goal! Imekubali, imekubali. What a goal! Wamepata kikao cha dharura, kona. Unaweza kuona mpira umepata eneo gumu kabisa, lakini hakuna namna, ni nyavu zile zimeitika, nyavu zimekubali. Wanarudi katikati mwa uwanja, mnyama wa kambi anatanguliwa kwa goli moja. Mshindi wetu ambaye ni kumi ya dhahabu Ilembo Mwenebato anaifanya DE Umoja kuwa kiongozi katika dakika hizi ambazo tayari zimechezwa. Bado 90 za maangamizi ni ndefu, bado safari ya 90 za maangamizi ni kubwa, huenda lolote likajiri, huenda lolote likaendelea kujiri. DE Umoja sasa ni kiongozi. Bao limeingia kama la gizani hivi, goli limefungwa kama kwenye amna hivi. Ndo hilo hilo hivyo. Turudi katikati mwa uwanja. Hata mashabiki wa mnyama hawajaelewa goli limeingiaje. Hata mashabiki wa mnyama hawajaelewa goli limeingiaje. Wanajiuliza tu, mbona tupo katikati mwa uwanja? Kanuni inatuambia hivyo. Mali tayari inaanzishwa. Wameanza kujitafuta kuondosha bao moja. Mnyama wa kambi amecheza heda, Tumba amecheza heda tena. Kabumbu amesogezwa, ameikataa Alimasi Jonas, imejibiwa tena. Weka rula katikati mwa uwanja kwake Emmanuel, sogeza Kabumbu kutafuta jicho la box, anajitafuta na amejipata Rashidi. Rashidi Jacob, ficha mali safi kwake Faustin Degea, weka rula nzuri kumtafuta Honore Kolola, anadhabisha mali nje, ni ya kurusha kwa faida ya DE Umoja. Faustin Degea,
Nsina wato abayo ina.
Faustin Degea ficha mali kwake Honore. Kabumbu amesogezwa kumtafuta Ilembo, kiongozi wa mchezo. Ilembo, Ilembo wakapasi rula kule, lakini imekuwa ni mkaa. Kisenge Suleiman ameichukua, amewekwa rula katika njia za kupita, mali imedhamishwa nje. Ulonja Msenwa, mwamuzi anasemaje? Kabumbu iwekwa chini na faida wapewe mnyama wa kambi. Fedi Tumba azamisha mali nje,
AF mwina wini group.
mali ni ya kurusha, ananufaika mnyama wa kambi. Asokolo Debaba nahodha, weka rula kumtafuta Ilembo, amefichua vizuri Honore, lakini imekataliwa. Fredi anatoka position offside, pumzi ya moto imelia, offside, wananufaika DE Umoja.
Pumzi ya moto imelia, maji amemwagwa Atenji katikati mwa uwanja, amefanya mgeuko. Fedi Tenji ficha kwa Hida, Mlebwa Tumba Atenji tena Mlebwa ameisogeza, jaribu kumtafuta Kashindi, ameondoshwa nje na mali imekuwa ya kurusha, ananufaika leo moja. Mlebwa cheza cross kutafuta jicho la box, amekataliwa kwa Hida na Sabuni, imesogezwa tena katikati mwa uwanja. Emmanuel anaichukua Tumba, anatawala katikati mwa uwanja kweli kweli. Mlebwa weka level nzuri kumtafuta Kashindi, amekataliwa kwa Hida tena na Sabuni. Zawabu ficha kwa Hida, mali imeondoshwa na Sabuni, ingiza kichwa ni kutoe kichwa. Mali ni ya kurusha, ananufaika leo mmoja ambaye sasa amemtangulia mnyama wa kambi kwa bao moja. Kabumbu amesogezwa katika njia za kupita.
Yani ile alo timina.
Asokolo weka mali katika njia za Fredi. Fredi cheza tackling moja nzuri na Rashidi Jacob, password ya 4 ameipokea tena Limas Jonas, acha kwake Fredi, amemkataa mtu vizuri, imefichwa kwake Emmanuel. Mali imeondoshwa na Debaba nahodha, imesogezwa na Kashindi. Uwanja umekuwa ni chachu, lakini mali tayari anayo Aliri Wilonja. Aliri Wilonja rula kwake Asokolo, anatafutwa nani? Amepatikana Venus Monabiobe.
Mipira ya mitu yao.
Rashid Jacob, Debaba nahodha, Faustin Debaba nahodha tena. Uwanja umekuwa ni chachu, Kabumbu amesogezwa, under control Jacob ameipokea Faustin Degea katikati mwa uwanja. Faustin Degea tena, Faustin Degea, Faustin Degea kataa mtu vizuri. Faustin Degea weka pasi rula kumtafuta nani? Ameonekana Ilembo na uzuri kabisa, lakini Penge Venus ameichukua,
Utushe sawa.
ana control Asokolo jaribu kumtafuta Emmanuel lakini amekataliwa.
Lakini amwandu.
Debaba nahodha nayo faida, cheza hida Tumba. Rashid Jacob anza sifuri, eneo la wazi kwake Venus. Venus amesogeza mali katika namna ya kumtafuta Degea lakini amecheza ndivyo sivyo. Francois Kolola cheza kwake Sabuni, lakini kabumbu mbili zikiwa ndani ya pitch. Mali huanza eneo lile lile ambalo lilitakiwa kuanza, tayari imefichwa. Honore
Ungwa sadi na staff.
pembe ya Ilomba imeitika, amesogezwa, anatafutwa Zahabu katika vita pamoja na Alimas Jonas. Zahabu Lebon acha back pass kwake Mlebwa, imewekwa pasi rula kumtafuta Lebo, eneo zuri ndani ya box, weka cross ndani wa kwanza wa kucheza header. Oh my God, jaribu kudhamisha kule header Honore, lakini alichokifanya akiwa na nyavu ni kushindwa kuogelea. Oh my God, header nzuri ya kudhamisha kwenye nyavu lakini imepanda juu. Wakati huko Kisenge Suleiman akiwa yuko chini anautazama tu mpira unavyosafiri, anautazama, mategemeo yake ilikuwa ni kusubiri nyavu ziitike, lakini huku ndio kupenea chupu chupu. Hata hiyo chupu chupu hatujui ni nini.
NDV.
Kabumbu umesogezwa tena katikati mwa uwanja, anajaribu kutetea kabumbu yake lakini amepoteza. Zahabu ya kambini Lebon
Mube deuxième division mu batano.
katikati mwa uwanja wanajitafuta na eneo moja, wamepoteza mali ya Sokolo, wakapass kijiko kumtafuta eneo zuri na la wazi limeondoshwa.
Nanga msenge mule deuxième. Lole mwashi onde bwa ola. Aine no kutabana.
Demule Yese
Bino eno changa ole troisième division. Eno changa Enenge anushirikishwe mwando changelela karimu ngala.
Mwamuzi anakuja kwenye benchi lake la ufundi, huenda ni katika masuala ya kujadili dakika 45 huenda zimekatika na ubao wa dakika unakwenda kusimama.
Mose mumange jueri sasa. Jueri ile
Ni dakika 2 pekee ambazo zimeongezwa
tomolekelela
na mchezo kipindi cha kwanza utakamilisha dakika 47. Under control,
lakini ata unonge mche palanga
cheza back pass, lakini mali imepotea. Kolola
Omona den iya upa mpaka miwanja ba debu.
Atenji Atenji Tendi cheza pasi Rula. Mwamuzi anasema kwamba ni kabumbu ambayo imechezwa.
Ntolo nyuma. Elele osa ile angene.
Mali imesogezwa tena, nani wa kucheza heda wa kwanza amekataa kwa mgeuko. Usajili kutoka Kenya, cheza heda tena kwa mazingira kwake njia ya Alimas Jonas, weka levo na imekubali kabumbu katika njia za kupita, cheza madhambi ni Amis Rashid amepokea kadi ya njano Amis Rashid baada ya kucheza madhambi kwa kumkwatua mwenzake akiwa nyuma, na hii imekamilisha kadi ya tatu baada ya kadi mbili kutolewa kwa madaktari wa timu ya leo moja, na hii imekuwa kadi ya kwanza kwa mchezaji wa ndani kupokea kadi akiwa ni Amis Kashinde. Madhambi, pumzi ya moto inasubiriwa. Tafuta jicho la box liko wapi? Atenja amelificha, ficha kifuani. Tumba weka mali safi kwake Honore. Kabumbu amesogezwa kwake Dhahabu ya Kambi. Back pass tena, Rashidi ametafuta nani? Njia zimekubali, imesafirishwa tena, ni kutoka Ukraine kwenda Urusi.
Yobola mugina atando atando.
Honore cheza back pass kwake Jacob, tafuta jicho la box, nani wa kwanza kuonekana?
Yo
Imefichwa kwa Hida Hamisi Sumail, ameiondosha Fedi funga funga, ficha mali kwa Hida,
leza lewera tena kwanza la
ameikataa Faustin Degea Debaba nahodha Rashid amekataa kwa Hida kuhudumisha ulinzi Yakobo.
Amu uma mpira umu ya sawa lakini unanlola ke comportement ya
Yani
Katikati mwa uwanja Sokolo.
amu minampela bange.
Emmanuel kataa wingu la njano, amechezwa madhambi, mguu wa kushoto wa Dhahabu.
Yani ile stability yalo motendera.
Mali ilianza haraka haraka, mwamuzi anasema kwamba itulizwe. Sabuni Kabombo amesogezwa katika njia za kupita. Frey anajaribu kuificha, lakini amekutana na mwili mdogo mgumu kweli kweli ambaye ni Legea Faustin. Mali ni ya kuweka eneo la goal kick kwa faida ya Venus Monabiobe.
Bande abake basato no. Ito bali jiwoto chaje bino bahandaye no mwenchi.
Dakika 47 zimetamatika, zile mbili za kuongeza, na sasa ni 15 za mapumziko, ni 15 za kunywa maji, ni 15 za kwenda kupokea usia kutoka kwa mafundi wa timu zote mbili. Hii ni Kasako TV, mimi ni Ishara Update, na tunakuahidi kwamba tutakuwa na wewe mpaka mwisho wa tamati ya ligi hii ambayo ni ya Kasako TV round 3. 45 za pili zitakwenda kujibu ni nani kuibuka mshindi wa mchezo wa kwanza kabisa wa kundi hili ambalo ni kundi la DO moja, FD Maendeleo, SD Sport na Leon Dika mnyama wa kambi, huku Deo moja akiwa ni tayari ana pointi yake tatu, lakini bado mchezo hujatamatika kwa sababu ni yeye ambaye anaongoza kwa bao moja katika kipindi hichi cha kwanza. Update Kasako TV.
Kasako TV, we make it happen.
Yes, ujambo na karibu katika kipindi cha pili, kipindi cha chungu na tamu, kipindi cha furaha na karaha, kipindi ambacho kinakwenda kuamua ni nani ambaye anaibuka na pointi tatu muhimu. Ni mnyama wa kambini dhidi ya Deo moja. Deo moja bado lineup yao inasoma vile vile, bado ni Venus Mwanabiobe akiwa na 30 mgongoni, na huyu ndo mlinzi wa nyavu kukiwa Wilonja Msenwa 20 mgongoni. Kuna Faustin ambaye ni Mpenda akiwa namba 13 mgongoni, kuna Bebeto na Hoza Tenji akiwa namba 19 mgongoni, kuna Rashid Jacob usajili pia huu namba 4 mgongoni, kuna Tumba Mlingilwa 16 mgongoni pia ni usajili ni 6 mgongoni, kuna Honore Laurent akiwa namba 16 mgongoni, kuna Debaba Isa ambaye ni nahodha na namba 8 mgongoni, kuna Ilembo Monebato akiwa namba 10 mgongoni, kuna Amis Akashindi namba 9 kuna Lebon wa Lebon namba 15 mgongoni, huku mnyama wa kambini akiongozwa na Kisenge Selemani akiwa ni mlinzi wa lango. Kuna Jonas Alimathi 30 mgongoni, kuna Francis Oredi namba 2 mgongoni, kuna Yakobo namba 3 mgongoni, kuna Amis Sumail namba 4 mgongoni, Yakobo namba 45 mgongoni, kuna Ferdinand namba 8 mgongoni, kuna Ali Wilonja namba 5 mgongoni, kuna Demule Yese namba 7 mgongoni, kuna Alimas namba 10 mgongoni, alafu kuna Asokolo Asende 17 mgongoni. Tayari kabumbu mihadha na madhambi yamechezwa ni kwa faida ya mnyama wa kambi. Pumzi ya moto tayari imelia na mali imeanza. Emmanuel, mwamuzi anasema kwamba turudi nyuma tena, kuna kitu hakipo sawa. Mali ni ya kurusha. Mlebwa anza kwa Rashidi Jacob, weka pasi kijiko, pasi mkandamizo imekataliwa kwa heda katikati mwa uwanja tena. Asokolo weka levo kumtafuta Fredi tena, ameipata Fredi, sogea na kete Fredi. Fredi akona madhambi ambayo amechezewa Tenji Kolola tena ameipata kete, mwaga maji kumtafuta mtu kule, imechezwa heda, pumzi ya moto imelia, offside position, offside ananufaika Venus Mwanabiobe. Pumzi ya moto imelia, Bebeto wa Tenji mwaga maji katikati mwa uwanja, nani wa kwanza kucheza kwa heda? Ameonekana Alimasi Jonas na kuondosha mali nje, ni ya kurusha kwa faida ya eneo moja. Wilonja weka kabumbu katika njia za kupita, mwamuzi anasema kwamba mali iwekwe chini, cheza madhambi Honore, ficha mali vizuri Yakobo Emmanuel, mkataa mtu vizuri, mkataa mwingine tena, sogeza pasi Rula, lakini imekataliwa na Rashidi Jacob. Taratibu tu, halafu hana pressure, imesogezwa mali katika njia za kupita, pumzi ya moto imelia, offside.
Ile betri yope. Tamaliza mechi. Zimeenea zote tayari. Zimeanza tayari. Ilikuwa wapi mingine?
Mali imeanzishwa, Sabuni
Mko na
anajaribu kuiweka katika njia za kupita, lakini mali imezama nje. Mali imesogezwa tena, Jonas Alimasi, Kabumbu imesogezwa na Jacob Bayole. Tumba
Nilikuwa nafikiria napotea.
Degea Faustin, mali imekataliwa, imesogezwa tena Fredi, funga funga, weka pasi kijiko kumtafuta Sokolo, pasi moja nzuri ya viwango vya kimataifa. Sokolo katika vita pamoja, ficha mali vizuri, mali imeondoshwa nje na Degea Faustin. Imekuwa ni kona ya kwanza kwa kipindi cha pili, wananufaika mnyama wa kambini.
Tusha kwa jomba.
Pumzi ya moto inasubiriwa kona, lango la Venus limeandamwa, lakini kona imekuwa kona mkaa. Ameicheza Yakobo Bayole, usajili kutoka KM pia. Venus Mwanabiobe kona kusimama, Atenji Lebon wa Lebon anaipokea tena Ilembo, kiongozi wa mchezo. Ilembo anamkataa mtu vizuri. Ilembo, box liko wapi? Ameliona. Weka cross na kuidhamisha kwa heda. Lebon wa Lebon anairejesha Honore, lakini amekataliwa. Tumba Kashindi Debaba Zahabu ya kambini, weka kamba moja kwa moja nje ya box, lakini amekataliwa. Mwili nyumba yuko pale. Lebon fanya surprise pale. Lebon anamkataa mtu, lakini bado hali ni ngumu. Jaribu kupaka na mkongo, lakini imeshindikana. Nafasi nzuri, weka kamba Ilembo, mbili za wazi zimeonekana. Kiongozi kweli kweli, baba mwenye geto lake anawaasibu mnyama wa kambini, anampelekea moto mnyama wa kambini. Umekuja kichwa kichwa. Hii ndio daraja ya kwanza. Ilembo anakufundisha namna gani ya kukabiliana na timu kubwa za daraja la kwanza. Ilembo anampatia Liondika elimu ya daraja la kwanza. Si kuja kuja tu na usajili wako, bado kuna manguli tuko hapa. Kamba ya pili imekubali. Leo moja, timu pekee ambayo bado mpaka sasa imeshikilia nafasi ya kuona mshindi unono wa bao mbili, huku Mirako akiwa na bao 2-1. Deo moja bado ana nafasi ya kuendelea kushikilia rekodi, lakini bado ana nafasi ya kuondosha hayo yote magoli, maana mpira wa miguu una matokeo ya ajabu. Ilembo anafundisha ni namna gani daraja la kwanza huwa linacheza. Liondika wanapokea elimu, na hili bado ni daraja la kwanza tu, kuna daraja la pili, bado kuna timu nyingi sana hujakutana nazo. Liondika, njoo endelee kupata elimu. Nafasi nzuri, madhambi amechezwa katikati mwa uwanja, amechezewa Tumba. Kadi ya njano imekwenda kutolewa kwa mchezaji Asokolo Huzi 17 mgongoni, usajili kutoka kwa walinzi wa maji. Tumba anaikamia mechi kweli kweli. Tumba anatoa elimu kweli kweli. Tumba anatoa elimu kwa mnyama wa kambi ambaye bado ni mgeni kabisa katika geto la daraja la kwanza. Anafundishwa ni namna gani daraja la kwanza linacheza. Anafundishwa ni namna gani maumivu ya daraja la kwanza ni tofauti na maumivu ya daraja la pili. Njoo uendelee kupata elimu mnyama wa kambi. Njoo endelee kupata elimu Liondika. Njoo endelee kupata elimu P1. Pata elimu ya daraja la kwanza. Huku unakamiwa kweli kweli. Kamba mbili zimekandwa ndani ya nyavu. Kamba mbili zimeitika ndani ya nyavu. Free kick inakwenda kuchezwa. Atenji. Nafasi ya wazi tena, pumzi ya moto imelia offside position. Honore yuko chini. Huenda kuna ujanja ambao umefanyiwa kule, au huenda ni ujanja wake pekee.